Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Pata elimu kwa kuuliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Mashekhe, ninaruhusiwa kumramba mke wangu sehemu za siri?
Naam, swala nyeti hili kwa hakika. Mara nyingine nimesita sana kulijibu hili swali, pamoja na kwamba niliwahi kulitolea madarasa.
Kabisa kabisa.
Lakini wanasema wanachuoni kwamba hata wanawake wa masahaba, unaona, walikuwa wakiwatuma baadhi ya wake zake kwenda, yani wake zake baadhi walikuwa wakichukua maswali ya baadhi ya wanawake wa masahaba kwenda kumuuliza Mtume maswali nyeti nyeti.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Lakini Mtume aliyatoa yale majawabu kwa maana ya kufundisha umma mzima wa Kiislamu.
Kabisa kabisa.
Unaona, kwa hakika hili swali ni nyeti, yani gumu, linataka lugha ambayo ya kueleweka na watu wazima.
Ndio.
Na bahati kipindi chetu cha watu wazima, watu wazima usiku, vitoto vimeshalala.
Ndio. Watoto wamelala.
Lakini sasa ukweli usiofichika ni kwamba sisi wanaume tumeambiwa hawa wake zetu ndio konde zetu, ndio mashamba.
Ndio. Ndio.
Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum.
Tayib.
Unaona, wanawake ni mashamba yenu, waendeeni mashamba yenu mtakavyo.
Ndio.
Unaona, sasa hapa wafasiri wanachukulia kwamba kilichokubaliwa hapa ni kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote unayoipenda, isipokuwa yale maeneo yaliyokatazwa.
Ndio.
Unaona, katika maeneo yaliyokatazwa ni mwanamume kumwingilia mkewe wakati wa hedhi au nifasi, au kumwingilia katika utupu wa nyuma, katika mambo yamekatazwa.
Ndio.
Unaona, Lakini kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote, kumwingilia katika utupu wake mfano kwa hali yoyote, sijui kifudifudi, chali na nini, ni vitu ambavyo havina tatizo lolote kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Ndio.
Sasa basi hakuna dalili zaidi ya ile kwamba usimwangalie, usimwingilie mkeo katika utupu wa nyuma au hakuna dalili ya kwamba eti mwanamme ameharamishwa kulamba zile sehemu za siri za mkewe. Hakuna dalili ya wazi. Vilivyopo baadhi ya wanachuoni tena wa zama zetu, unaona, wameunganisha sababu ambazo wala sio za kidini, za kiafya na matibabu, kwamba kwa kufanya hivi wewe unaweza ukapata kensa, ukifanya hivi unaweza kupata hivi, sijui ukifanya hivi utapata hivi. Lakini wanachuoni tangu wema waliotangulia hakuja kuwa na hadithi ya wazi kabisa kwamba hili jambo halifai, bali kinyume chake nitakuthibitishia katika swali hili kwamba wanachuoni wema waliotangulia tangu zama za kina Imam Maliki, Imamu Shafi'i na baadhi ya wanachuoni wengine, unaona, kina Ibn Rushd wamekuja karne ya 5 baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine waliokuja madhehebu ya Kishafii wameliona hili jambo liko sawa sawa kabisa, halina matatizo yote.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona, pamoja nayo na saa kuna ambao wanasema ni haramu, haifai, kuna ambao wanasema makuruhu. Unaona, Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa hakika lina utata wa namna fulani. Lakini sasa tuje kwenye kauli ya nani hii, Imamu Shafi'i katika kitabu chake mashuhuri Al-Umm. Kuna ishara ya kwamba hili jambo lilikuwa lafanyika zama zake na yeye hakulikemea
Ndio.
pale aliposema la tujibu al-ghusl illa an tughibahu fil farji nafsuhu. Anasema haitokuwa mtu akawa anawajibika kuoga janaba, haiwi kwamba eti atawajibika kuoga janaba ila akiingiza utupu wake wa kiume katika tupu ya mwanamke,
Ndio.
nafsi ya tupu yenyewe, unaona, au akimwingilia katika utupu wa nyuma na akawa ndani yake amepata inzali, yani amemwaga manii yake, atalazimika kuoga janaba kama atafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Kisha akasema fa amma alfamu au ghairu dhalika, ama kutumia ulimi wake Kwenye eneo lile la utupu, au kinyume cha hivyo akatumia vidole au kitu kingine, unaona, katika kiwiliwili chake, fala yujibu dhalika ghusla idha lam yanzil, hatowajibika yeye kuoga janaba kama endapo hatumwaga manii. Tupo hapo sasa.
Kwa maana kwa Imam Shafi ni kumwaga manii.
Kumwaga, ukimwaga manii basi ndio utakwenda kuoga. Lakini kama umetumia ulimi wako ukawa unaonyesha unataka kustarehe na mkeo katika sehemu yake ya siri, basi wewe ukawa hukumwaga manii, hulazimiki ku. Sasa hii ni kauli ambayo haiko wazi sana, unaona, haiko wazi sana.
Ndio. Sahihi.
Lakini sasa utaangalia kuna kauli za wanachuoni wengine wa madhehebu ya Kishafii nao, unaona.
Ndio.
Kwa mfano katika kitabu sheria ya kitabu cha Fathul Muin, kitabu mashuhuri kwetu, unaona, ambacho kimeandikwa na mwanachuoni mmoja mkubwa wa bara Hindi.
Ndio.
Huyu anaitwa Milbari, Muhindi huyu.
Ndio.
Amekufa miaka 987 Hijiria huyu, unaona. Huyu katika kusherehesha kitabu hiki Fathul Muin, kitabu cha Fathul Muin, huyu aliandika Fathul Muin, huyu anaitwa Zainuddin huyu, unaona, Milbari.
Ndio.
Alafu yeye kitabu chake kimeshereheshwa na mtu mwingine Sheikh Abubakar Al-Bakri. Huyu ameandika kitabu kinaitwa I'anatu Talibina, kinasherehesha hicho. Sasa katika maelezo huyu mwanachuoni wa Kishafi anasema yajuzu lizauji kullu tamattu minha, anaruhusiwa mwanamme au mume kustarehe kikamilifu vyote kwa vyovyote vile na mkewe, unaona.
Ndio. Ndio.
Halafu akaendelea kusema bima siwa halqatu dubriha, isipokuwa ile sehemu ya utupu wa nyuma ndio haruhusiwi kustarehe naye, haruhusiwi kufanya hivyo.
Bado inazidi kusisitizwa.
Haya, kwani anasema imepokelewa kwamba hiyo ni namna fulani ya liwati ndogo, kumwingilia mkeo katika utupu wake wa nyuma. Liwati yenyewe ni mwanamume kumwingilia mwanamume, lakini liwati ndogo ni wewe kumwingilia mkeo kwa nyuma. Hii inaitwa liwati ndogo. Kwani Mwenyezi Mungu la yandhuru Allah ila fa'ili, kwani Mwenyezi Mungu hatumwangalia mwenye kufanya kitendo hicho.
Ndio.
Haya, kisha akasema vile vile anaweza kustarehe tamattu minha walau bimassi, ai hiya allati bimassi badhriha, anaweza akastarehe naye hata kufyonza sehemu yake ya siri ile ambayo ndio kijinyama kinachokeketwa kile.
Sahihi.
Hapa si mahali pa kukitaja jina, kwa sababu kwa tabia za kwetu kukitaja pia ni tusi.
Kabisa kabisa.
Nafikiri watu wazima wamenielewa.
Kabisa.
Yaani kijinyama kinachoota Mwenyezi Mungu akiumba, ambacho kiko chini ya kiko juu ya sehemu ya tundu ya kukojolea mwanamke,
Sasa
unaona? Na kile wenyewe wanachuoni wa mambo ya tibu wanasema matamanio makubwa ya mwanamke na ladha inapatikana pale.
Ndio.
Ndio maana sasa utakuta sheria ya Kiislamu ili kumpunguzia yule mtoto wa kike matamanio, chatakiwa kimegwe kidogo juu kwa saizi ndogo, lakini haramu kumkeketa. Sasa huyu mwanachuoni anasema anaweza kastarehe naye mpaka hali hiyo
Kumramba sa.
akaramba akafyonza. Unaona, ni jambo la tisha, lakini limezungumzwa na wanachuoni siku nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Yaani si kama eti mashekhe wa Kiislamu walikuwa hawalijui hili. Ni jambo wameulizwa, wamelijibu, wamelielezea siku nyingi sana. Hivyo hivyo si watu wa madhehebu ya Kishafii. Vile vile utakuta katika kitabu Kashaful Qanaa, unaona mwanachuoni Bahuti ambaye ni mwanachuoni madhehebu ya Kihambali, huyu amefariki karibu mwaka 1051. Anasema qala alqadhi, yani qadhi alikuwa mwanachuoni mkubwa wa zamani Abu Ya'la, anasema yajuzu takbilu farju almar'a kabla aljimai, inajuzu kubusu utupu wa mwanamke lakini kabla ya kumwingilia. Wayukrahu takbiluhu ba'dahu, lakini imekirihishwa kumbusu sehemu yake ya utupu baada ya kumwingilia.
Sababu kwatoka uchafu uchafu mwingi pale, unaona eh?
Kabisa.
Na haya anasema ameyapata kutoka kwa Tabi'i Atta. Huyo ni mwanachuoni wa madhehebu ya Kihambali. Haya, tuje kwenye madhehebu ya Kimaliki. Huyu Muhammad ibn Rushdi huyu katika kitabu Al-Bayan wa Tahsil juzuu ya 5 69 ukurasa 69, yeye alivyoulizwa juu ya hukumu ya kumwangalia utupu mkeo, kumwangalia kwa sababu kulikuwa na watu haramu, haifai haifai. Yeye akasema, anasema alivyoulizwa juu ya kuangalia, akasema wakati unamwingilia ukawa mwangalia ile sehemu yake ya siri ambayo ni utupu wake, akasema naam, inajuzu, wayalhasuhu bilisanihi.
Ndio.
Maneno makubwa haya kwamba inafaa, bali anaweza karamba kwa ulimi wake.
Ndio. Kwa maana ndo asogeza jicho kabisa.
Ni maneno makubwa haya, yaani wewe ukiyasema washtusha watu.
Kabisa kabisa.
Da, shekhe huyu hana elimu, anazungumza ila ni hii.
Ndio.
Haya yameandikwa na wanachuoni wa cha Mungu, kwa sababu ndio mambo yanakabili katika jamii yao, kwa hiyo lazima yatolee fatwa, wanaeleza hivyo.
Ndio. Sasa. Kabisa kabisa.
Mimi nimezungumzia hili, unaona, na kuna kauli nyingine pia ya Kimaliki hiyo nayo vile vile, unaona, mwanachuoni mwingine pia amenukuliwa huyu, unaona, Ibn al-Arabi huyu, unaona, katika maelezo yake ametoa kauli hiyo hiyo kwamba imeruhusiwa kuramba, unaona, kwa kutumia ulimi wake, unaona. Ili mradi hapa ninachotaka kusema jamaa, kuna ambao wameharamisha, wengine makuruhu, lakini ninachotaka kusema kuna wale walioharamisha kwa ile hoja ya kwamba ni mambo ya umagharibi,
Ndio. Sa.
wa vijana wa leo wanaiga kutoka kwenye mafilamu ya bluu, wanayaona yale wanaiga. Sasa mimi nasema kifua mbele kwamba si kweli, kwa sababu huu magharibi umekuja hivi karibuni. Kwa sababu gani?
Kabisa kabisa.
Ukiangalia katika kauli alizozitoa ni mwenyewe Imam Malik. Huyu Imam Malik huyu rahimahullah, huyu alikufa mwaka 179 baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, palikuwa na wakoloni, palikuwa na umagharibi, wao walikuwa wako kwenye kiza kabisa, hata wajulikani.
Karne mbili tu. Hakuna. Kabisa.
Haya, tukiangalia Imam Shafi mwenyewe kafariki miaka hiyo hiyo, miaka 179, walikuwa wanaishi pamoja, unaona miaka mingi sana iliyopita. Haya, ukiangalia Isbigh naye vile vile, unaona huyu Isbigh bin Faraji huyu kafa mwaka 225 Hijiria. Haya, kuna huyu Ibn al-Arabi naye vile vile, huyu amefariki 543, kuonyesha kwamba hili jambo ni sigeni mbele ya safu ya mashekhe wa Kiislamu.
Nyuma sana. Kabisa.
Sasa akija mtu akisema hivi asije akaambiwa wewe bwana, mbona hivi, unaona do haramu na nini, mambo haya ya kimagharibi yanaleta kensa, sijui afanyaje.
Mtetea mambo ya kimagharibi.
Unaona, kama ni jambo kweli lina madhara, unaona, ikithibiti lina madhara, unaona sheria ya Kiislamu la dharar wala dirar fil Islam, hakuna dhara wala kudhuriana katika Uislamu.
Tayib.
Lakini je, ni kweli hao waliolifanya wamedhurika? Kama mwanamke achunga usafi wake, unaona, na mwanamume achunga usafi, zile maanake hoja zinazotolewa ni kwamba bwana, zile ni sehemu za kutoa uchafu. Ndio ama shekhe wale wanaosema zile sehemu bwana kunatoka mikojo, najisi najisi. Sasa wanachuoni wote hawa hawakulijua hilo.
Ya kuona tena wakubwa wazito.
Hawa yani mashekhe wakubwa kutegemewa, maana si mmoja, wako wengi, kwamba hawakuliona.
Kabisa kabisa.
Hoja ni ile ile kwamba kama kuna mtu anajichunga na yale mambo ya uchafu, kwa sababu wanasema sisi kama tumepewa neema na Mwenyezi Mungu juu ya ladha ya yale matendo, ndio maana mtu atamani yadumu muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu akupa kidogo tu, wastarehe kidogo tu.
Kabisa kabisa.
Unaona, huko akhera ndio kuna kupata huko, kwa sababu umezungukwa na mahurlaini zaidi ya mengapi.
Nguvu zipo nyingi.
Lakini kwa hapa duniani, hebu onja ladha ya Mwenyezi Mungu hii aliyokupa wewe, kwa wewe kustarehe na mkeo na mkeo akastarehe na mumeo. Kwa hiyo mimi ninachosema jamaa, kwamba tusijenge hoja ambayo hata wanachuoni wengine wanasema walipoulizwa kwamba Aliulizwa huyu mwanachuoni huyu wa Kimaliki huyu, kila asbir, unaona anna qauman yadhkuruna kirahiyatu, kuna watu ambao wanasema hili jambo ni makuruhu, halifai. Yuqalu man karihahu innama karihahu bitibi la bililmi, huyo alilikataa hilo kalikataa kwa misingi ya kitiba, lakini sio kwa elimu na dalili Unaona?
kabisa kabisa.
Kwa mfano sasa, mtu kuwa ukikanyaga chini, ukiwa umevaa viatu kwa sheria ya Kiislamu,
Ndio.
Ukivaa viatu ukitembea, si uchafu unaingia chini?
Ndio sahihi.
Ya viatu, au sivyo?
Ndio.
Lakini sheria inasemaje? Hapana ulazima wa kuvua vile. Ukitaka kuchukua tahara, kuchukua udhu, wapangusa.
Kabisa.
Hili jambo limethibiti katika vitabu vya sheria.
Ndio.
Unaona, unapangusa. Sasa mbona wapangusa juu wakati uchafu unaingia chini? Sasa kimatibabu, do uchafu unaweka manajisi, unakanyaga hivi, sijui ufanyaje? Au mfano mtu unaswali, weza swali na mtu ananuka jasho pwi,
Asa.
Lakini sheria haimwambii kwamba yuko na najisi, hana udhu.
Hana udhu.
Unaona? Sasa ukijibu kwamba hili halifai kwa sababu ya jasho lake, unakuwa wajibu kimatibabu, kiakili, akili. Lakini je, sheria inasemaje? Sasa hapa wanasema salaf, hakuna mmoja alisema hili jambo haramu. Haya ni mambo yamekuja kujitokeza.
Kauli iliyokuja direct kwamba haramu.
Kwamba haramu, haramu hakuna. Unaona? Na kama ni haramu, viko vilivyoharamishwa wazi, kama tulivyotangulia kusema, kumwingilia mwanamke katika utupu wa nyuma, au kwenda kumwingilia wakati wa hedhi au nifasi.
Ndio.
Unaona, ni vitu ambavyo vimeharamishwa. Wabillahi tawfiq.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiani kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio Ihsan FM, tochi ya jamii.